Sitataka tuungane kwa kila kitu, hata kama tuko hapa. Sitataka tuungane kwa kila kitu, nataka tuungane kwa jema. Tuungane kwa jema. Ukishajua ni jema, utajua lina faida. Sasa waambieni Manyang'au, waambieni Manyang'au, tunavaa hizi nguo ili tuondoe matabaka, kwa sababu Mungu hapendi nani aonekane bora. Ndio maana hapa ukiangalia huwezi ukajua nani ana gari, huwezi ukajua nani ana nyumba, huwezi ukajua nani amepanga, huwezi ukajua nani ana fedha nyingi, huwezi hata ukajua nani kaolewa, huwezi ukajua hata nani kaoa Yaani hata tunaenda mbali, huwezi ukajua nani ni mzee, huwezi ukajua nani ni kijana.
Kweli. Kweli. Kabisa. Amen. Kabisa. Amen. Ndio.
Karibu wote tunaelekeana.
Amen.
Wapo kina Mabena hapa walikuja wamezeeka kwa sababu ya dhambi, lakini kwa sababu ya neno la Mungu amerudi kwa watoto wadogo. Hawa walioko hapa wanaposalimia wananiambia shikamoo, naambia marahaba wanangu, naambia marahaba, kwa sababu ninachojua wanaona kabisa Kristo amewazaa upya, wamekuwa viumbe vipya, wamekuwa watoto na Bwana akawazaa kwa Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiangalia wanavyopiga gwaride wakati wa kuomba, ukiangalia wanavyopiga gwaride, yani utaona hata mabinti wameregarega hivi, lakini walikuwa wanajiarishia, walikuwa na visukari wote hao wawili hawa walikuwa na kisukari, walikuwa na uwezo kufanya chochote, lakini kwa neno la Jehova aliye hai limewatoa kile kisukari. Sasa hivi wanatembea utafikiri vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio neno la Mungu. Sisi hapa hatushughuliki na upumbavu na ushetani ambao tunajaribu kutengenezewa na manyang'ao kwamba wale kwa nini waogope maaskari? My dear, hata maandiko unayo hapa nayo Warumi unayosoma wewe inataka mtu mwovu ndiye aogope maaskari, inataka mtu mwovu ndiye aogope mahakimu, inataka mtu mwovu ndiye aogope jeshi, inataka mtu mwovu ndiye aogope wenye mamlaka. Lakini kwa mujibu wa maandiko ya Warumi 13 mstari wa 3 na wa 4 inataka mtu mwema mwenye mamlaka amsifu na amheshimu. Yaani mwenye mamlaka unatakiwa kumheshimu mtu mwema, unatakiwa kumsifu mtu mwema, wala hutakiwi kumtengenezea ushetani wa baba zako wazungu na kuanza kumwita majina ya kipumbavu. Narudia tena, unisikie sawa sawa, unisikie sawa sawa. Hatusimami na kukataa mambo fulani ya kijinga kwa sababu ni kanisa la misimamo mikali, kwa sababu ni kanisa la imani kali. Pumbavu, peleka huko ushetani wako. Hili sio kanisa lenye imani kali wala misimamo mikali. Hili ni kanisa ambalo linafundisha imani sahihi na msimamo sahihi. Simama, simamia jambo, sio kwa sababu una misimamo mikali. Simamia jambo kwa sababu ni sahihi. Hata ukifa roho yako haikushutumu, inasema nasimama kwa sababu ni sahihi. Haleluya. Tukikataa mchungaji na kiongozi wa kanisa hachaguliwi, hakai mihula mitano. Hatukatai kwa sababu tuna misimamo mikali. Hakai mihula miwili ya miaka mitano mitano. Hatukatai kwa sababu tuna misimamo mikali. Tunakataa kwa sababu Musa hakuchaguliwa na wachawi wa kijijini kwenu. Musa hakuchaguliwa na manyumbu na machawa unaowaita maaskofu. Hakuchaguliwa kuongoza ile taifa la Israeli. Daudi hakuchaguliwa kuongoza ile taifa la Israeli. Hakuchaguliwa. Petro hakuchaguliwa na machawa, maaskofu wako, mitume wako, wachungaji wako. Alichaguliwa kulingana na upambanaji wake na wema wake na kuwa mfano wa kuigwa. Akateuliwa na Mungu mwenyewe. Akasema, Petro wa Yohana wanipenda. Petro akasema, kulingana na ninayoyafanya na nilivyoishi kwako, wewe wajua kwamba nakupenda au sikupendi. Akasema, lisha kondoo wangu. Kwa kama umezikuta chawa, kama umezikuta chawa unazozifuga unavyotaka, alafu unaweza ukazigeuza zikakaa na maandiko haya zikaanza kukufuata wewe chawa shoga, kwa sababu mwanzo wa maandiko yote yale ilikuwa yanawavuta ili muje kuwa mashoga na msiseme chochote, msifanye chochote.
Sababu tuna imani sahihi, tuna msimamo sahihi. Easy. Na ndio maana unaweza kukuta kwenye baadhi ya maeneo utatuchezea unavyotaka. Hatuonyeshi ile jeuri ya mobu ya ukubwa wa kundi. Tunakwambia kama Mungu ninayeishi kwake kwa haki hajaamua kunisaidia kwenye hili eneo, fanya lolote unalotaka. Kwa sababu mimi msaada wangu sio kundi langu. Msaada wangu sio wingi wa watu nilio pamoja nao. Msaada wangu ni haki yangu niliyo nayo mbele za Mungu na mbele za wanadamu, ambao hata wewe muuaji wa taifa unayeitwa usalama wa taifa, tuma mtu yoyote. Nishawahi kutangaza mara kadhaa, kwa sababu mimi nitumie mtu yoyote wa siri au wa peupe anichunguze, aniambie nina kosa gani kisheria, nina kosa gani kwa wanadamu. Huwezi ukaona, kwa sababu imani yangu inaniongoza kuwa na maneno sahihi, kuwa na matendo sahihi, kuwa na mwenendo sahihi, kuwa na maisha sahihi, kuwa na uvaaji sahihi. Na ndio maana ukiangalia uvaaji wetu hauna ukakasi kwa mtu wa kabila lolote, wa taifa lolote, wa nchi yoyote, mwenye uelewa wote, mwenye imani yoyote.
Kabisa.
Kwa kipande kikubwa hata akijitokeza kwanza kusema sio anavaa nguo ya aina gani ile, watatu wanne wanamtokeza anasema pepo mchafu wewe, nyamaza, rudi kuzimu, toka ndani ya mtu huyo.
Toka! Toka pepo.
Kwa sababu ni nguo ambayo tumedesign kusudi la kwanza jisitiri, tunapoinua mikono hivi tuwe salama.
Eh.
Sababu ya pili ni nguo ambazo tumezidesign, ni gharama nafuu kuimiliki, ni gharama nafuu kuitunza.
Ndiyo. Kabisa.
Utaifua kwa namna yoyote nyepesi, wala sio kama ile misuti mpaka upeleke laundry, mpaka si unyoshe. Kwa nini? Hii ni kauka, ukitaka kauka ni kuvae, unavaa, unaishona kwa gharama ndogo, inakukaa kwa saa kubwa.
Eh. Kabisa. Inakaa kwa muda mwingi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sababu ya tatu ni nguo ambayo tumedesign ili kuondoa matabaka kanisani, asionekane nani tajiri, asionekane nani maskini, asionekane nani bosi, hayo hajashona hii nguo. Na kwa taarifa yako, kama kuna mijitu inaamini Biblia hii na inajua tutaenda mbinguni, basi kule mbinguni hakuna ready-made, hakuna marinda, hakuna lace material, hakuna suti, hakuna nguo ya mpasuo, hakuna nguo fupi. Kule mbinguni utakakokwenda, kwa mujibu wa maandiko haya, watu wote wanavaa nguo ya aina moja, wanavaa nguo ya sura moja, na sisi ni picha ya huko mbinguni. Piga kelele, sema sisi ni picha ya hicho kitakachoonekana huko mbinguni. Haleluya! Kwa sababu Yesu anasema ombeni mkisema ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Manake tamaduni za huko mbinguni zije hapa duniani kama zilivyo huko mbinguni. Kwa hiyo tamaduni zina uvaaji wake. Yesu asifiwe. Tamaduni, mwambie jirani yako, tamaduni zina uvaaji wake, zina uongeaji wake. Sio kama haya makanisa ya machawa vinakutana pale kwenda kunyonyana. Kimchungaji kinanyonya washirika chenyewe kina kitambi, kimevaa suti kali, washirika wana marapa na miraba isiyoeleweka, watoto wa washirika viatu vimeachana, utafikiri kambale kalewa.
Kalewa sumu.
Hiki kimekuja kumtega mchungaji, kimevaa kisketi kifupi, kimevaa kisketi kisuruali matango, yanasema mimi ni malaya, mimi ni malaya, hapa hapo ni mtu, mimi ni malaya, hapa mchungaji nasomba, mimi ni malaya, hapa wazee wa kanisa nasomba, mimi ni malaya. Ndio maana vikanisa vya sasa ni vya malaya, hata hawana ujasiri wa kusimamia jambo jema, kwa sababu wanajua kabisa karibu wote mpaka mmesukumwa nyie kwanza kuvaa vyovyote vile, ujue hata kichwani huku mko vyovyote vile.
Kabisa.
Unajua kinachopanga jamii ni ufahamu. Ukipangika, muonekano wako ukipangika ndio unaotoa taswira ya kwamba kichwani umepangika.
Amen.
Ukijikuta wewe si kimtume, si kimchungaji, umevaa Kisuruali umechanachana humu, maanake kichwani umechanika chanika. Umevaa kisketi mara kinaonyesha uchi, kinaonyesha mapaja yako nje, vinguo viko nje, maanake uko uchi kichwani. Yesu asifiwe. Wapelekeni Manyang'au. Posti, wapelekeni Manyang'au, mwambieni Mbarikiwa kasema haya kwamba hili sio kanisa linalofundisha imani kali, misimamo mikali. Hili ni kanisa linalofundisha imani sahihi, misimamo sahihi.